Okay, sawa. Bwana, bado nazidi kuitazama na kuifuatilia pia Dream Online TV. Asante kwa wewe tayari umeshachukua maamuzi ya kuweza kubonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe, lakini pia kutana na notification ile miongoni mwa wale ambao mnapata taarifa mbalimbali za kimichezo kwa wakati ambao ni sahihi kabisa. Kwa hiyo utakuwa umejutia kuweka bando lako kwa ajili ya kuweza kuifuatilia Dream Online TV. Katika mchezo ambao umechezwa siku ya jana, ambapo Yanga pamoja na Tabora United, ni mchezo ambao uliibua hisia nyingi kwa mashabiki, hususan pia katika upande wa Simba Sport Club. Utafahamu kwamba ni wapinzani na washindani pia wakubwa wa timu ya Young Africans ambao naweza nikasema pia ni dabi ambayo kiukweli ikikutana basi inakuwaga na maamuzi ambayo ni magumu zaidi. Sasa katika siku ya jana, kubwa zaidi ambalo liliweza kuibuka pia ni maswali kuhusiana na mchezaji wa Simba, namzungumzia Jean Charles Ahoua ambaye amekuwa na maswali mengi. Utafahamu kwamba pia ndo mchezaji ambaye nadhani anaongoza katika ligi kwa ufungaji wa mabao mpaka nafasi ya pili sasa hivi, nafasi ya kwanza ikiwa inashikiliwa na nani huyu? Mwalimu Selemani. Okay, sawa. Sasa wengi wanazungumza kwamba akiwa pia amemzidi Pacome Zouzoua, lakini pia amemzidi mtu ambaye anacheza Yanga pale, namzungumzia Aziz Ki, kuna Clatous Chama. Hawa ni wachezaji ambao kiukweli performance yao ni kubwa zaidi, lakini imefikia hatua ya kwamba watu wanashindanisha kwamba Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye ni bora kumzidi Pacome. Wakati huo mwingine anakuambia kwamba Pacome bwana ni bora, lakini ubora wake bado hatuoni. Mbona Jean Charles amekuja kwa msimu huu hapa na amekuja na utofauti kiukweli, magoli 5 huku wengine ikiwa bado mambo ni magumu. Kwa hayo ambayo mashabiki wanazungumza, bana, tathmini yako juu ya haya yanayoendelea ni kitu gani? Bana, niko na mchambuzi hapa ataenda kufafanua kuhusiana na hichi ambacho mashabiki wamekuwa wakizungumza katika mitaa mbalimbali.
Ya, ni sahihi wao kusema hivyo kulingana na namna ambavyo tumezoea wachezaji ambao wanakuwa na performance bora kwenye team siku zote, tumeona wanakuwa na kiwango kikubwa, lakini pia wengi wanakuwa na udambwi udambwi, skills nini, kitu ambacho kwa Jean Charles Ahoua hakuna. Lakini ukienda kwa Pacome Zouzoua, ukienda kwa Stephane Aziz Ki, ni vitu ambavyo wanao. Kama asipokupa magoli basi atakupa skills, atakupa udambwi udambwi kwenye mchezo ndani ya dakika 90 ambazo au dakika kadhaa ambazo atakuwa anacheza kwenye mchezo husika. Lakini kwa Jean Charles Ahoua ni kitu cha tofauti, na kwangu mimi sishangai kwa kile ambacho anakifanya Jean Charles Ahoua. Inaweza kuwa yuko kwenye wakati wa kujitafuta, kwa sababu timu aliyotoka ya nyumbani kwao Ivory Coast ni timu ambayo ni sio kubwa sana, lakini pia ukiangalia swala la umri kwake bado ni kijana mdogo ambaye amechipukia, lakini ana matarajio ya kufika mbali sana. Kwa hiyo kwa engo hiyo ni kwamba kuwa na namna anavyocheza yeye ni sahihi, kwa sababu tunasema wachezaji wengi nchini Tanzania ambao wanatarajiwa makubwa wakija, wasipofanya makubwa mara nyingi wanakuwa na pressure hali ya juu. Kulingana na nini? Unaweza kukuta mchezaji anacheza, anaonyesha performance nzuri lakini hafungi wala assist. Lakini kwa Jean Charles Ahoua, kitendo cha yeye kufunga magoli 5 na kuassist magoli 4, kuhusika kwenye magoli 9 kati ya magoli 21 ya klabu yake, ni dhahiri shahiri kwamba ni mchezaji ambaye inaweza ikawa performance kiwanjani, namna anavyocheza haiwavutii watu wengi, lakini namna anavyo create chances, namna anavyofunga magoli, tayari anakuwa na takwimu nzuri. Na tukichukulia mfano ukienda nchi kama Hispania kwenye klabu ya Barcelona, ukiangalia pale Robert Lewandowski ni moja ya washambuliaji ambao wako kwenye soka la kisasa, lakini ni mshambuliaji ambaye hana mambo mengi, yani hutomsikia sana kiwanjani, lakini namna ambavyo atagusa yeye mpira au wakati ambao atapokea pasi anakuwa na hatari zaidi. Ndio kitu ambacho Jean Charles Ahoua anacho. Ni mchezaji ambaye unaweza usimuone kwenye matukio ya skills, usimuone kwenye matukio ya kuonyesha udambu wowote, lakini ni mchezaji ambaye ikitokea amepata mpira ni mchezaji ambaye ana uharaka zaidi. Mimi naenda kusema kwamba ni mchezaji ambaye yuko direct zaidi na yuko effective zaidi kwenye kufanya maamuzi akiwa kiwanjani. Na hata ukiangalia assist zake alizotoa, ukiangalia magoli Yake aliyofungwa ni magoli ambayo akipata nafasi ni amekuwa mwepesi zaidi kwenye kufanya maamuzi, ndio kitu ambacho kinamweka tofauti yeye na wengine. Ukimwangalia mchezaji kama Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye mara nyingi akipokea mpira lazima utaona atadribble, atatafuta nafasi, ataamua kupunguza wa kwanza wa pili. Lakini ukimwangalia Jean Charles Ahoua akipata mpira, kitu cha kwanza yeye anachoangalia ni nafasi iko wapi. Akikosa nafasi yeye ya kupiga, nafasi yeye ya kusogea mbele, basi ni mchezaji ambaye yuko haraka zaidi kwenye kutafuta nafasi kwa mchezaji mwingine, kutoa mpira na yeye kutafuta nafasi eneo lingine. Ndio maana hata ukiangalia goli alilofunga dhidi ya mchezo uliopita waliocheza dhidi ya KMC, unaona goli ambalo lilikuwa aliangalia nafasi. Ukiangalia walirudisha mpira kwenye lango lao KMC, lakini ukimwangalia yeye alivyoona kitendo ule mpira tu ukiwa kwenye move kabla hujamfikia beki, tayari yeye alishaona kuna nafasi, kuna space, akaanzisha move. Kadri alivyokuwa anaanzisha move anaondoka, ndo kadri ambavyo mchezaji wa KMC alivyofanya makosa ikawa rahisi kwake yeye kuweza kuwahukumu. Lakini ukimwangalia mchezaji kama Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye tumezoea ana skills nyingi. Akipata mpira lazima mpunguzo wa kwanza, wa pili, atembee. Lakini kwa Jean Charles Ahoua ni vitu ambavyo hana. Ni mchezaji ambaye mimi nasema yuko effective, lakini yuko direct zaidi kwenye kuchezea, kwenye kutafuta matokeo, lakini kwenye kutafuta nafasi kwake yeye, lakini pia kwa wachezaji wenzake.
Sawa bana, hayo ndo ambayo bana mchambuzi wetu ameweza kuzungumza. Namzungumzia Mr. Kipenga ambaye ameweza kufafanua pia kuhusiana na mchezo ambao siku ya jana basi uliweza kuchezwa, lakini pia maamuzi lakini pia mawazo pia ya mashabiki kuhusiana na namna ambavyo Jean Charles Ahoua ameweza kuonyesha uwezo wake katika mchezo ambao aliucheza na KMC. Na kama bana nikukumbushe zaidi ni kwamba ndivyo ambavyo mashabiki wa Simba walivyokuwa wakioji kwa furaha kwenye uwanja wa KMC wakati timu ya Simba ikikandika KMC kwa mabao 4-0 na kupanda kileleni mwa msimamo wa ligi kuu bara, ikishusha pia Yanga ambayo ilikuwa inashika uwanja katika siku hiyo. So mashabiki walikuwa wakiuliza kwa kejeli kutokana na mabao mawili ya kiungo mshambuliaji Jean Charles Ahoua ambaye yaliyowafanya nyota huyo kutoka Ivory Coast kufikisha pia matano na kushika nafasi ya pili nyuma ya kinara, namzungumzia Selemani Mwalimu wa Fountain Gate, huku pia Simba ikifikisha pointi 25 na mabao 21. Mabao matano aliyofunga Ahoua ikichanganya pia na asisti 4 alizoweza kuzitoa imemfanya awe mchezaji anayeongoza kuhusika katika mabao 9 ambayo ndiyo mengi zaidi hasa hadi hivi sasa katika ligi kuu bara, ikiwa raundi ya 11 na ikienda pia mapumziko kuipisha michuano ya kimataifa kwa timu za taifa. So hayo ndo ambayo yalikuwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Endelea pia kuifuatilia Dream Online TV kwa habari mbalimbali za michezo ambazo zitakuwa zinaendelea kujiri katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi naitwa Dizo Official, pale Instagram natumia logo ya mtaa.